Umetupa picha nzuri kwa maana ya kwamba sisi kuna utaratibu ambao umewekwa unaoweza kuangalia, maanake ulipozungumzia kwa mfano eneo la uwiano na kadhalika. Sasa unajua mara nyingi sheria zipo ili zivunjwe na zivunjike vunjike, na ndio maana hata taa za barabarani zinatuambia hapa nyekundu na wakati mwingine tunavuka vile vile. Mmekuwa mkipata manunguniko kutoka kwa baadhi ya Watanzania kuhusiana na hawa wageni kukiuka hivi vigezo?
Labda kwa kuweka sawa, vibali vya kazi, maombi ya vibali vya kazi yanawasilishwa na waajiri na sio wale wafanyakazi wenyewe. Waajiri ndio wanapaswa kuwasilisha maombi na ndio wanafanya hivyo. Na kama ulivyouliza, tunapata cases za wageni lakini pia na waajiri kukiuka masharti ya vibali vya kazi, kwa sababu maombi yanaletwa na waajiri. Kwa kuna wakati masharti yanakiukwa na waajiri, lakini wakati mwingine masharti yanakiukwa na wafanyakazi. Na kama serikali tumeendelea kuchukua hatua kwenye hizi cases ambazo tunaona kuna ukiukwaji, na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa. Kwa maana ya hatua zinakuwa tofauti, inategemea na nini hasa kimekiukwa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria masharti ambayo mgeni hapaswi kuyakiuka ni kufanya kazi tofauti na ile kazi ambayo imeidhinishwa wakati wa kuomba kibali. Kwa mfano, mtu ameombewa kufanya kazi kama labda mkurugenzi wa operations manager, lakini katika kufuatilia au tukapata taarifa kwamba anafanya kazi kama HR manager, hiyo tayari ni ukiukwaji mkubwa wa masharti ya kibali cha kazi. Sasa kwa hatua tunazochukua, moja ya hatua ni kuwaita wahusika na kuzungumza nao kuona ni kwa nini makosa yametokea, ili kama kuna justification inayoeleweka, labda mtu alikuwa hajui utaratibu, basi anapewa onyo na kufuatiliwa kuona kama atabadilika na hatarudia makosa aliyofanya. Lakini hatua nyingine tunayochukua ni kufuta kibali. Kamishna wa kazi ana mamlaka ya kisheria ya kufuta kibali pale anapojiridhisha kuna makosa yamefanyika makubwa na hayapaswi kupewa adhabu nyingine zaidi ya kufutiwa kibali. Na kama ofisi watu wameshafutiwa vibali, wageni wameshafutiwa vibali. Kwa mwaka jana, mwaka wa fedha ulioisha wa serikali, wageni takriban 21 walifutiwa vibali.
Kwenye Dada Lilian, kwenye eneo la uwekezaji, hebu tupe shule hapo kidogo, utaratibu ukoje, kwa maana ya kuna vigezo vya kiwango cha uwekezaji ambacho mgeni anakuja kukifanya, ama goli liko wazi pale ambapo tunaona kwa mfano wageni wanakuja wanafungua, wewe unaita supermarket lakini ni maduka tu yale.
Na hii ni ndio.
Watu wanakuja wanafungua mfano wa maduka ya kawaida ambayo wenzetu kwa kuwa bidhaa wanazichukua kwao na wanazizalisha wao, wana wepesi wa kuzipata na hata kwenye kuuza vile vile, maana unakuta ile competition inakuwa ni ngumu sana kwa wazawa. Inakuwaje pale kwenye eneo la mfano supermarket? Yani huyu mgeni anatazamwa vipi? Vibali vyake vikoje? Utaratibu wake ukoje?
Asante kwa swali. Sasa kwa mujibu wa sheria ya kuratibu ajira za wageni imetambua madaraja matano ya vibali. Na daraja la kwanza kwa maana ya daraja A linahusu wale wageni ambao wanakuja kuwekeza, wawekezaji, shareholders au wale wamiliki wa biashara. Sasa shareholders ni mgeni yeyote ambaye amefungua kampuni na anamiliki hisa. Sasa sisi kwa mujibu wa sheria, kigezo kikubwa ni mgeni kuwa shareholder, kuwa mmiliki katika kampuni. Hicho ndio kigezo pekee kwa mujibu wa sheria ya kuratibu ajira za wageni tunachokiangalia, kwamba tayari kuna kampuni ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na mgeni ni mmoja wa wawekezaji kwa maana ya shareholder. Huyu kwa mujibu wa sheria ni lazima tumwezeshe kusimamia uwekezaji wake kwa kuwa amesajili kampuni yake kwa mujibu wa taratibu. Sasa hauwezi akasajili kampuni alafu ambayo ina usajili huo unafanyika kupitia mamlaka nyingine ambazo nazo zina sheria zake, alafu aje kwenye eneo la vibali tushindwe kumfacilitate kufanya usimamizi wa biashara yake nchini. Kwa hiyo sheria inachoangalia yeye ni nani, ana sifa gani, tayari huyu mtu ni mmoja wa wamiliki wa kampuni.